Hello guys, good morning, good evening or good afternoon wherever you're watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Then to my loyal fans, thank you so much. Guys, we are back again. Nimerudi. So tumeleta Shei, tumeleta Sharon, tumeleta na bwanake Anita na Anita. So tunataka tujue ni nini itaendelea guys. Kutoka hapo tutaona kutaenda aje, but sasa tunataka tuendee vitu za Anita kwa Sharon. So guys, stay tuned, make sure you subscribe. Hata mkiona giza guys, hiyo ni simu, so mwelewe tu. Kama mnaona giza giza mwelewe. Acha mimi nisimamie hapa. Sharon, bado uko tu na stress, bado uko hauko sawa?
Hapana, mimi ni mgonjwa.
Umekuwa mgonjwa? We, pole. Sasa huyu ndio mzee wake Anita. Imebidi nimwambie huyu ndio mzee wake Anita na amekuja anataka mwende mpaka kwako, aende achukue vitu za bibi yake. Utamruhusu labda?
Mimi sina maneno, sina issue.
Hauna issue? Uko tayari kumexplainia labda mlikutana aje na bibi yake na mmekaa for how long?
Eh, haina shida.
Utamuexplainia?
Mm.
Na juu ya umekaa na bibi yake na mtoto bado kuna kitu utauliza maybe ama ulisema uliacha?
Ai, hapana. Mimi
Hautauliza kitu?
Unajua life just happened. So like mi nilimsaidia.
Mm.
Yeah, haina shida.
So wewe huna shida. Sasa unamwambia aje before tuende tuchukue vitu? Unamwambia aje?
Mi namwambia kama Anita ameamua kumrudia ni sawa, na hiyo ni familia yake, asiwaipea shetani chance ya kuwa separate tena.
Ndio huyu. Mm.
Na by the way, mtu akiwa desperate hakuna kenye haezi fanya, so like msamehe, yeah, cause hata mi imagine sioni kama amefanya mistake kubwa. Yeah, mimi naombea tu Mungu aweke pamoja. Mm.
So wewe huna shida hata akirudi, so hauna shida.
Ah,
We, but anyway, sorry, naona hii kitu imekusumbua sana. But usijali.
hapana, hata off late nasikia tu mi ni mgonjwa, so si ati ni issue na hii story. Hapana, mi niko tu sawa.
We, yeah, sorry. Okay, Kim. Huyu ndio amekaa, huyu ndio mwenzako amekuwa na bibi yako for that time, for 3 months amekuwa akikulelea familia. So mi sitaki drama juu unaona hata yeye mwenyewe si mtu wa drama. It's like hata yeye mwenyewe unajua ni kama amepitia mambo mingi, that's why aliamua kufanya hivyo, hakufanya akitaka. So unaona hata anasema hataki kulipishwa juu ya kukaa na bibi. Unaweza mwambia nini labda? Hebu jiintroduce kwanza, umwambie wewe ni nani.
Sharon,
Tumia hiyo.
kwaje Sharon?
Mi niko poa.
Sawa, mi ndo Kim, mi ndo bwana ya Anita, baba ya huyo mtoto umekuwa ukilea. So kwanza nakushukuru, at least naona mtoto ako healthy, bibi pia ako sawa, umefanya kazi mzuri. Though sijafurahia like kitu kikata mahali unajaribu kwingine, huku make decision poa kuchukua dem mwenzako kuweka kwa nyumba na kona mtoto. Juu pia mi nimekuwa na stress, nimemtafuta sana, alikuwa amejificha kwako. But I hope umekuwa poa na kushukuru kwa kumrelease sahii. Tena tu kuwekwe utupe hizo vitu zake tuende naye kwa nyumba.
Haina issue hiyo.
Sawa. But sitakuacha hivyo. Si unajua mi ni mtu wa roho mzuri, at least nitakuachia ka kitu. Nimekuwa job pia mimi. Sawa.
Mi na issue.
Wewe uko ready ya kupatia ka kitu juu anasema anashukuru umelinda familia vizuri, mtoto ako sawa, bibi ako sawa. Uko ready ya kukupatia ka kitu kadogo labda ya shukurani tu?
Kaa ni form ya appreciation, mi sina issue nayo, but kama ati ni kind of return of ya kenye nimefanya, kaa ni hivyo I won't accept, cause mi nilisaidia like venye pia mi siwezi taka kufanyiwa hivyo ndo pia mi nilifanya, unaona eh.
So wewe uko sawa, twende tuchukue vitu, yani wachukue vitu za bibi alafu waende na umwache na amani, au utaleta shida labda?
Mimi hata sina issue, hata namba yake nimevuta kwa simu yangu. Mimi sina issue, mi naombea Mungu aweke, yeah, awape amani na wasiwaishikwa na kitu iwa separate.
We, Anita unasema aje mmeachana na Sharon kabisa?
Mi ningependa tu kuambia Sharon asanti kwa hizo vitu zote ambazo amenitendea. Mi ningependa tu kumwombea Mungu pia apate kumsaidia apate mume mzuri. Ni hivyo tu.
So we bado utakuwa unampigia simu labda kumjulia hali ama mtaachana tu?
Sasa hapo itabidi tu.
Ah ah, hiyo itakuwa ni kama tunarudiana na mi sitaki, mi nataka akae na familia yake.
Mimi anisahau tu hivyo, like venye hakuwa ananijua anisahau tu hivyo. Yeah, mi nitajimanage.
That's why mimi nimekuambia after this nikupeleke kwa pastor uombewe so that hiyo spirit ya kutaka dem mwingine usiaiona tena.
Mimi hata
Usiaifikiria mambo na wasichana.
mimi nilimsaidia, mi hata sijui hizi shit zingine zili happen aje, but mi nilikuwa tu namsaidia for the sake juu sasa unaangalia huyu mtu ataenda wapi, unaona? So hiyo ndo tu ilifanya nimsaidie. So mimi story na madem maboy, mi sahii I'm off.
Sasa nikuulize, juu unajua tunatoka hapa tunaenda kwako, anaenda kuchukua vitu zake. Alikuwa na nini labda ndio tusibebe vitu zako ama So hakuna vitu zingine unakubali?
Ni nguo tu.
Eh, zilikuwa tu nguo.
So ni sawa tu akupatie nguo peke yake.
Uko sawa na hizo.
Wewe labda Kim, wakati Anita alitoka kwako, kuna vitu ulishuku zilipotea kwa nyumba labda?
Sikuona anything.
So yeye alibeba tu nguo.
Mm. Wardrobe.
So tunaendea kwa Sharon nguo.
Ni wardrobe tu niliona haina manguo, so I think ni nguo tu alibeba.
So ni nguo zake na za mtoto.
Mm.
We. So hauna shida, uko tayari kukaa na bibi yako. Huyu umesema umemwambia aje?
Yeah.
Juu huyu ni kama dadako bado. Unaweza muadvise nini?
At least nitamu appreciate for the kindness. At least nimeona kuna roho mzuri. Hana maneno. Nilikuwa na expect akuwe na madrama nikikuja, but nimeona ametulia. So I appreciate that. Namwombea pia apate mtu mzuri at least. Pia akuwe na familia yake akuwe proud of.
We. So in short, wacha tumuombee apate mume mzuri, alafu ashike mimba naye haiwezi kuwa ako na shida ya mimba juu alikuwa amejiexplain. Anita, not Sharon, unaweza muexplainia nini, kwa nini labda ilifanya utoke kwa mzee wako wewe? Juu hata wewe ulikuwa na mzee, unaweza mwambia? Hebu mwambie ni nini ilifanya ndio uchukue bibi yake.
Mi mzee wangu alikuwa mi okay, ex husband alikuwa violence, alikuwa ananipiga.
Chika.
So like hivyo tu mi nikamwanga nitoke, then all of a sudden nikapatananga tu na mtu akanisaidia, akanipea hadi place ya kuishi juu yenyewe singerudi kwetu na singerudi kwake, cause mtu akisha kufukuza inamaanisha ana kazi yako, unaona? Yeah, so mi singerudi mahali. So like nilipatana na mtu akanisaidia, alikuwa mwanaume akanisaidia, so like tukakaanga pamoja. So unajua like mkikaa pamoja hadi watu nje wanajua mmeoana, unaona? So like ni hivyo, akakuwa ananiambia ako na pressure ya mtoto, kila mtu kwao anamwambia time imeenda, anafaa kuwa na mtoto, and then tukajaribu ikakataa, and that's all. Mi nikaamua tena acha ni start afresh. Yeah. Sasa venye mi nilitafutanga job nikapata, nikaanza kuishi kwangu. Then cause mi nishaipitia kwa situation kaa hiyo, nishaifukuzwa nikakaa nje nikasaidiwa. So I did the same to Anita. So like hivyo ndo nilimsaidia, si ati nilikuwa na intention mbaya na yeye, hapana.
So wewe ni kama tu in short ulikuwa unamsaidia kwa njia ingine.
Eh,
So huna shida na hiyo, yeye amchukue tu bibi yake basi.
Mi sina issue.
Na utamuadvise nini kama juu hawa ni wanandoa, utawaadvise nini kama wapenzi?
Mi nitakuadvise huyu ni mtoto wako na huyu ni bibi yako, ukae na wao vizuri. Na unajua tena shetani na yeye ni nani. Hata unaona mwenye unaangalia, unaona ati hadi sasa hivi venye ulikuwa umeseparate na bibi yako, unaangalia mtu unaona ati ni perfect kushinda bibi yako. Trust you me, ni venye unaona saa hii, itafika time akufanyie kitu juu wewe hujui kama anakuongelesha for the sake afanye revenge ashaifanyiwa na mtu mwingine kitu ingine mbaya, unaona? So like huyu mwenye wewe unajua, kaa na yeye, hao wengine ni wakukuja na kupita. Eh, mi nakuadvise ukae tu na bibi yako na Mungu awalinde.
Kim, umesikia amesema aje? Ni ukae na bibi yako juu au wengine maybe unaweza kuwa na kumislead, mambo ni mingi, maybe mtu anataka hataki ya kuona ukiwa kwa ndoa, vitu kama hizo. So anakuadvise uende ukae vizuri na bibi, ukae na mtoto, watunze vizuri, then mambo na kuanya maybe labda kitu kama hiyo isimfanyikie. Then unaona it's like ana regret ni kwa nini alifanya ile decision, but hata regret sana juu anasema wakati alipata bibi yako alikuwa analia mahali, alimsaidia kwa njia ingine, si hata mambo tu na kumuoa. Bado anaona ni kama alimsaidia juu alisaidia mtoto, maybe angemwacha kwa street kitu mbaya inge happen ama angekunywa sumu. So bado tunaweza muappreciate, she did a very good job, but ikifika sasa ni hapo mambo na lesbian, mimi nimeweza sema no, nataka tuende after mmechukua nguo zenu nyinyi muende, mimi nitamconnect na pastor aenda aombewe juu pastor bado ni mama.
Then after ameombewa atapata mume mzuri. Akipata mume mzuri then ataolewa. Juu bado ni young, huyu bado ni young. Najua atapata mtu mzuri. Hiyo ni kazi tu ya shetani, guys. So najua tukitoka hapa tunaenda kwake. Umepromise hautaleta vurugu, labda tuendee nguo.
Sina shida naye. Nimeona ametulia, so pia mimi sitaki madrama. So tuende tu vitu zetu, nirudi kwa nyumba na mtoto wangu na bibi yangu.
Sharon, nyumba ni mbali kutoka hapa labda?
Hapana, nyumba hata iko mbali.
Nyumba iko mbali.
Eh, iko tu karibu, iko within.
So hata mimi nisipowafuata mnaweza enda tu nao wapatie vitu labda.
Eh, mi ndawapea tu vitu zao. Niwawishe tu waishi tu vizuri. Yeah.
We, sasa unajua shida uko na stress sana, but anyway.
Hapana, mi hata si stress, as in mi of late nimekuwa mweak, nimekuwa mgonjwa.
Oh.
Yeah. So hiyo ndo tu kitu inanisumbua, mi sina issue na wao.
Na sasa juu ulikuwa umemzoea hivi kukaa na mtoto, utakaa aje tena peke yako kwa nyumba? Huoni kama unaweza invite labda relative mfanye mkikaakaa naye labda kitu kama hiyo?
Hapana, I guess nikikaa peke yangu ndo niko sawa.
But me I'm very sure huyo pastor anaweza kuongelesha mambo mingi, utaheal pole pole, juu vitu hufanyika, itabidi tu ukubali juu vitu zilifanyika. So umesema tukitoka hapa tuende tu mpaka kwako. We, Anita, utamwambia aje kitu ya mwisho tukifunga?
Mi ningependa tu kuambia Sharon azidi kuwa na huo moyo wa kusaidia. Nimemshukuru tu sana, aende atupatie si vitu zetu, si tuende na yeye. Mungu ambariki, amsaidie apate kuwa na mume mzuri. Ni hayo tu.
We, hii show imekuwa mzuri. Kim, sasa ndio hiyo, at least tumejua Sharon, hata wewe mwenyewe umeona hana mambo mingi. Yeye ako tu hivyo, but sasa unaona anasema hayuko sawa juu ya mambo mingi na asha explain mambo mingi, so wacha mambo ikae venye iko. Nataka tutoke hapa muende juu unaona hata hana shida. Mimi hata si lazima niwafuate by the way. Nyinyi mtatoka hapa muende naye mchukue vitu, mtachukua vitu za Anita ni manguo peke yake. Kifika huko msichukue kitu ingine, nyinyi mchukue manguo then mfike kwa nyumba. Mkifika kwa nyumba labda mtanipigia tuongee, nijue mmerudi pamoja.
Sawa.
Ikifika majioni hivi mkoe pamoja, si ndio?
Tutakuwa sawa, nitakuwa sawa na yeye.
So uko na hauna shida ama una fake?
Sina shida.
So uko sawa?
Si umejua.
Aya, msalimie Sharon, Sharon salimia Kim. Juu hajakukosea na hujamkosea. Salimianeni. Yes. Hiyo ni poa. Guys, mmeona hivyo ndio imeend, at least tumepatanisha na kuna mahali tumeokoa. So tumeokoa huyu msichana at least aende church. Tumeokoa Kim ndoa, tumeokoa ndoa ya Kim na Anita. So guys, tuwaombee kila kitu ikuwe sawa. Tuwaombee mambo iende vizuri. Guys, kama uko na kitu maybe ya kusema unaweza acha pale kwa comment section. Guys, nimeona si vizuri ni wa sanitize, nimesema hivyo. Juu nikisanitize bado nitaleta shida ingine, nitakuwa na haribu by the way, nitakuwa na haribu. So guys, kama huja subscribe, make sure you subscribe, then stay tuned.
Nahisi njaa.
Thank you guys. Bye bye.
Hata umeshangaa.